Nitakupa hiyo pesa.
Asante sana.
Yule kijana amepatwa na ajali mbaya.
Rudi ulipotoka.
Mume.
Nahisi kama hawana ushirikiano kabisa yani.
Upo vizuri, labda tu umehisi vibaya.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, gizani, gizani.
Wenyewe. Wenyewe. Baba kumbe.
Rifa, mama mwenye nyumba. Mambo.
Safi tu mzima.
Haya. Cheze. Cheze. Karibu.
Ah, kwema.
Kwema.
Nimekuja kuangalia wapangaji wangu hapo. Solea na mmewe bwana.
Sulea ametoka.
Hey.
Nafikiri kuna dharura amepata toka jana.
Jamani, wameenda wapi tena?
Ina maana hujui na wewe ndo mama mwenye nyumba.
Sasa mimi nijue nini jamani, mimi mfalme Jozi.
Amepata ajali huyo.
Ajali? Ajali ya nini tena?
Sina uhakika sana, ila nimeambiwa tu yuko hospitali kapata ajali na sijui ajali.
Basi sawa, nitafanya nao mawasiliano. Asante.
Karibu.
Ah, nashukuru kwa hiyo. Madaktari wanasema
Kinachonisumbua sasa hivi ni ganzi tu kwenye mikono, miguu, na haiji mara kwa mara, lakini nafikiri hicho ndio kinachonisumbua kwa sasa hivi.
Sawa. Kwa kinachohitajika hapo nini?
Tatizo ni pesa tu hapo.
Sawa, nimekuelewa. Nitakupa hiyo pesa.
Asante sana.
Alafu mjomba, vipi kuhusu kile kiwanja chetu cha urithi? Maana nataka nikiuze. Hali imekuwa ngumu. Nadaiwa kodi, shei la shule, mambo ni mengi sana. Naona kitusaidia,
Anko, kiwanja kipo na vielelezo vyote vipo. Isipokuwa kumbuka huu ndo urithi wenu wa mwisho. Urithi wa mwisho ambao mmeachiwa na wazazi wenu. Mkiuza hiki nafikiri kumbukumbu yote itakuwa imeondoka tena. Ha? Na mnajua fika kwamba wazazi wenu upande wa babani wamewatenga, hawana habari na nyinyi. Na sidhani kama hata wanawafikiria kwenye maisha.
lakini hali ngumu.
Najua anko. Najua sana. Pole. Lakini mume wako wewe mwelewa. Hebu jaribu kukaa naye kuzungumza. Yapangeni yaeke sawa. Ikishindikana basi haina jinsi. Uzeni tu, kwa sababu siku zote kimfaacho mtu chake.
Uko makini sana mjomba. Umekuwa ufungua vitu vingi sana kwangu. Nakupenda sana.
Asante mjomba. Unajua anko, mbegu bora siku zote hupandwa na mtu bora. Lakini hata wakati unapotaka kuvuna, basi nataka ivunwe na mtu bora vile vile.
Mjumbe, hapa nilipo naumwa, sina hela na nimepata mpangaji anataka kuingia anipe pesa. Sasa mpaka muda huu wale wapangaji bado wanang'ang'ania kukaa mule ndani. Wanataka niongee ili baadaye nije nionekane mbaya, na mimi sitaki maneno na watu.
Kina nani hao?
Watakuwa kina nani zaidi ya Tulea na mume wake?
Upo sahihi, lakini nje ya sheria kuna utu mwanangu.
Utu tena? Unazungumzia utu wakati ile ni ofisi yangu mjumbe.
Sawa, ndio ofisi yako, lakini wape muda kidogo watoke katika ili jaribu waliokuwa nao.
Jaribu gani mjumbe? Maana sikuelewi. Mimi nakwambia naumwa, sielewi chochote. Hebu naomba uambie watoke, maana mimi sikuelewi. Sitoki niambia watoke kwenye jaribu, mimi jaribu gani unalozungumzia wewe?
Yule kijana amepata na ajali mbaya. Hapa alipo hapa anapambania uhai wake, na sijui lolote linaweza likatokea.
Ajali? Ajali ya nini tena?
Na mkewe naye aamini kilichompata mumewe, anaanguka anazimia, anaanguka anazimia, na kibaya zaidi ana mimba.
He, Mungu wangu. Mbona mtoto watu anapata majaribu hivyo? Ha! Tiani sana jamani.
Kwa hiyo tunakuja kubomoa saa ngapi huo mlango?
Kweli mjumbe.
Atubomoe tena huo mlango? Ujumbe ninaupenda sana, lakini kwa mjumbe mtaa wa Azimio yataka moyo sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilimwachia maagizo Sheila na amefanya kazi vizuri bila shaka. Samahani mume, najua uliniambia niende kesho, lakini hali ya mjomba haiko sawa, nimeshindwa kuvumilia. Naomba unisamehe kwa kukaidi.
Rudi ulikotoka. Hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona tena.
Mume.
Naomba tusimpe nafasi Ibilisi. Nimeshasema ondoka. Toka bwana.
Nashindwa kuelewa hawa watu. Nahisi kama hawana ushirikiano kabisa yani.
Upo vizuri, labda tu umehisi vibaya.
Ana Samia. Inaonyesha wazi kama wana matatizo kati yao.
Ni kweli, lakini mahusiano yao sisi hayatuhusu kitu. Cha msingi tunatakiwa tuendelee na kazi, tuangalie wagonjwa wanaendelea. Hicho tu.
Uko sahihi. Ila unakumbuka pia ili mgonjwa afya yake ipate kutengamaa kwa haraka, kuna ulazima wa wauguzi pamoja na mgonjwa kuwa karibu. Maana nahisi malumbano yao au maugomvi yao yanaweza kaja kasababisha athari kubwa kwa mgonjwa wetu.
Unaelewa? Sawa, nakwenda.
Okay. Niko naona.
Okay. Sawa.
Hapana. No. Close your eyes. Basi.
Nimeshakuchagua. Nimeamua kutoka kwenye moyo wangu. Tutatafuta, tutapata na tutaishi. Dagaa wamekumisi mno.
Nayaishi na kuyakabili kama nilivyoyataka. Wanasema ndoa sio upendo tu, bali maumivu yanafanya ndoa kuwa sumu.
Lakini kinachonitesa ni ndugu zake kukosa weledi. Wanatumia sana hasira.
Taubeba msalaba wangu, ntaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Ntaubeba msalaba wangu, ntaubeba msalaba wangu.
Pando jui wapi uelekee. Marafiki wapo, ndugu zako wapo, lakini cha ajabu kila mmoja yuko bize. Wenzako wanavaa, wanakula na kusaza. Wewe.
Nakosa ujasiri kukutizama. Najiona ni mwenye makosa kwenye kila engo kwako. Toka nimekuoa unijui mumeo.
Umekuwa ni mwenye kupata maumivu tu badala ya kupata furaha.
Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love.
Amekuwa
Sasa ndo najua kwa nini walikuwa wanakulilia. Wewe ni mwanaume.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro.